Bana, nimekutana na ungo wa pointi 3 hapa. Siku ya leo sio mchezo wa pointi, ni knockout. One mistake, one goal.
Hamna neno.
Umejiandaaje kwa ajili ya mchezo wa leo kama mwana Simba?
Yaani kila mchezo ni pointi. Bali kwanza mechi ya leo ndio yenye pointi, lazima mwenye kushinda ndo apite kwenye hatua ya pili. Maana yake lazima uwe na pointi. Kwa mfano ungekuwa una pointi, maana yake hata tungetoa sare, maana yake bye bye, yani maana yake unaweza kaisha mchezo. Lakini mechi inabidi apatikane bingwa. Hata kama ukishinda penalti, maana yake mechi umemaliza, umeshinda. Maana yake umechukua pointi ngapi? Pointi 3 na umeenda hatua nyingine. Hii ni lazima upite, maana yake mchezo ni lazima upate pointi 3 ndio uende hatua nyingine. Ushanielewa vizuri ndugu yangu? Nyuma mashabiki wa Simba na wa Yanga nasemaje? Watani wa Yanga wajiandae. Sisi tuna slogan ya ubaya ubwela. Wao wamesema nyie hamuogopi. Sasa lile neno halija trendi kwa sababu gani? Limewarudia wao. Wao hawaogopi. Hawaogopi wakina nani wakojefa? Hawaogopi wakina Steven Mukwala. Hawaogopi wakina Joshua Mutale. Hawaogopi Dibla Fernandez, hawaogopi. Nyuma wao mshabiki wametulia. Hata ukiangalia uwanja wa leo, mashabiki wa Simba ndio wengi kuliko wa Yanga. Kwa kuwa tuna matumaini ya kushinda. Watani tunapiga goli hizi mbili. Na kama sijafunga, mzee wa ungo, rais wa Kilindi mkoani Tanga na Aidi, wana Yanga wachukue viombe vikali, waninyoe vipara. Sio vizuri, waninyoe kipara, wanisafishe usafi wote, uchafu wote wautoe kichwani. Kama kuna nini wale chawa, unajua chawa? Kama kuna viroboto roboto wavitoe vyote na wanikabidhi jezi yao ya Yanga nivae. Kuanzia leo sio shabiki wa Simba kama Yanga akinifunga.
Bana, kipi kinakufanya ujiamini kiasi hichi kuelekea mchezo huu?
Watu wa Tanga wanajulikana. Ukiambiwa Tanga nyumba mganga, nyumba mchawi. Maana yake Simba mimi nimekuja nishajivesha mabomu. Mashabiki wa Simba wasiwalaumu viongozi. Msimu huu nisipochukua kombe, mashabiki wa Simba wanifate mimi. Mimi ndo nina dhamana ya ili kombe nalichukua. Kwa sababu gani? Nimetoka Kilindi, nimeshafanya ya kuyafanya. Mechi zinachezwa mara hizi mara mbili, ni ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Mimi nje ya uwanja nishamaliza, na mechi ya nje ya uwanja ndio mechi kubwa kuliko mechi ya ndani ya uwanja.
Hii mechi umemaliza nje ya uwanja?
Nishaimaliza mapema tu.
Kaka Aziz Ki analijua hili swala?
Aziz Ki tayari, Aziz Ki tumempelekea nani dada? Unaelewa vizuri? Aziz Ki tumempa dada. Maana yake tumemwambiaje? Mechi ya Simba na Yanga Aziz Ki kila ukipiga, piga mashuti yaende nje onekane. Mechi ulipiga sana. Umeelewa vizuri? Aonekane miguu haina kasi.
Vipi kuhusu Profesa Pacome Zouzoua?
Pacome ana kitu, mablichi tu, hamna kitu. Aziz Ki ndo mchezaji pekee yake Yanga nzima.
Mchezaji wenu wa muda wote, mchezaji bora wa muda wote aliotoka kwenu ameenda.
Mwenye vyuma miguuni. Yule hana kitu. Kwanza anakimbia, anakimbia, anakimbia hivi unaambiwa.
Kaka wewe ndio unamsema chama hivi?
Kama mchezaji anakimbia hivi unakuwa kuna nini? Unakimbiza swala, unakimbiza digidigi.
Bana. Kwanza wanayanga wanadai Simba haina mfungaji kwa sababu goli mnaloshabikia ni goli la kutoka kwa Dibla Fernandez kama ulivyomtaja.
Ndio.
Lakini yule ni kiungo mkabaji. Kazi yake leo anakuja kukutana na shughuli nzito ya kuwazuia wakina Azizi, wakina Pacome, wakina Aucho, lakini pia ana kazi nzito ya kumzuia mpaka Duke Abuya.
Ndio. Ndio.
Je, unafikiri leo kutakuwa kuna nafasi ya Dibla kufanya kama kile alichokifanya mechi iliyopita?
Barua umemwona naye? Mbona umemtaja yule? Yule maana yake imetokea. Maana yake kiungo mkabaji anaruhusiwa kushinda. Angekuwa beki kabisa, ingekuwa ni shida. Ushaelewa vizuri? Lakini ni kiungo mkabaji, kuipa timu goli yake timu ni jambo la kawaida. Umeelewa vizuri? Kikubwa ni ushindi. Mbona Aziz Ki sio mshambuliaji lakini ni kiungo anashinda? Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Na Dibla Fernandez ndio uwezo huo anao. Anakaa katikati ya uwanja na shuti linafika mpaka golini. Aziz Ki yeye anakaribia box ya 18, lakini Dibla anafika wapi? Katikati ya uwanja na shuti lake ukidaka lazima uache kinyesi hapo hapo.
Bana, wachezaji wengi wa Simba hawajulikani, lakini tumezoea dabi inatoa mastaa kama ilivyomtoa Kibde. Unadhani nani anakwenda kushine siku ya leo?
Nani?
Nani mchezaji gani wa Simba ambaye anakwenda kuwaka siku ya leo?
Siku ya leo mchezaji wa kwanza mimi nakupa wachezaji hawa, nakupa wachezaji watatu ambao wao lazima wawake.
Watatu.
Hata kama hajawaka watatu, wawili watafanyaje? Watawaka. Wa kwanza Dibla Fernandez, mapambo, fundi wa mpira.
Mido hiyo.
Hiyo mido, kiungo mkabaji. Wa pili huyo mtoto wa kuzaliwa hapa hapa Tanzania, Awesu Awesu. Rasta zinacheza, mpira unafanyaje? Unacheza. Yule mjamaa lazima akawake. Mwingine Steven Mukwala. Unaelewa? Steven Mukwala kwenye mechi ile kakosa penalti, lakini akasemaje, mimi nasubiria dabi, siwezi kuwadhalilisha watu, tumewaalika hawa ndugu zetu, na ndio maana akapiga penalti nje ya nini ya nini ya mwamba ule, akaigongesha, akasema mimi uwezo ninao. Sema vizuri. Kingine na mwingine namuongezea Joshua Mutale, mtu mfupi, mtu ambaye anakuja kupiga vyenga mpaka anajipiga mwenyewe chenga, unaambiwa huyo mtu ana balaa yule mtoto namba 7 anafanyia kazi.
Nasikia mmempa kazi maalum ya kupima umri.
Ndio huyo ambaye kwenye tarehe ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya 8 8 alopewa zoezi la kuwapima wazee umri ni Steven nani Joshua Mutale ambaye amevaa jezi namba 7 anaitendea haki. Kama unakumbuka enzi za Okwa alikuwa anafanyaje jezi namba 7? Wana Yanga wenyewe wana haha. Kwa kama unakumbuka kuna mechi tuliwafunga goli 5, unakumbuka hiyo? Okwi mashambulizi hapo golini kwetu, lakini watu tunashangilia, wana Simba wanashangilia goli limeingia anafunga Okwi. Tukashangaa ili goli limeingiaje? Kumbe ndo midfield ambaye mtu hatari. Steven Mukwala kuna Joshua Mutale. Kaka, mimi nakwambia saa 3 kasoro. Saa 3 na dakika unitafute, na unitafute.
Bana, mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Na wewe kipindi nanyolewa, naomba media yako ndio inimulike, yani nanyolewa kipala.
Hakuna shida, hakuna shida. Hii mechi haifiki matuta.
Asante. Haifiki matuta. Dakika 90 nampiga goli hizi.
Inamalizika dakika 90. Bana, kila la saa 3 mimi nitakutafuta.
Nashukuru.